Singida wanasema kwamba vitu vya hovyo vimefanyika, utaratibu haujafatwa. Kwenye CV inatoka Singida haipo. Hiyo nayo pia tuiiteje kiungo ya mwalimu kwa namna alikotoka Singida haipo.
Yaani kwenye CV ya mwalimu Singida pia haipo. Na bado kuna swali la kujiuliza. Kama mwalimu alisaini Singida msimu uliopita, aliendelea kufanya kazi? Alikuwa tayari na vibali vya kufanya kazi?
Sasa kwenye kazi hapo hivi tutaitazama vipi?
The other issue.
Kwa sababu picha zinaonyesha mazoezini alikuwa anafanya mazoezi na timu. Hiyo ni kazi au ni kazi mpaka mechi?
Umeona bana? Picha nyingi sasa picha nyingine zinaonyesha kwamba hakuwa anakidhi vigezo vya kuifunza Mtibwa. Ana UEFA,
Eh.
Vya kuifunza Singida na Mtibwa ilikuwa iko championship sasa hivi.
hana pro. Singida, sorry. Ya kuifunza Singida.
Ndio.
Sio kama umeona hiyo picha pia nyingine.
Yeah.
Kwa mujibu wa utaratibu anaonekana hana vigezo vya kuifundisha timu ya Premier League.
Ya Premier League. Sasa
Kwa mujibu wa
Kama kocha mkuu.
kama kocha, ina maana hilo Yanga Afrika hawalijui
vigezo kama kocha mkuu. Umeelewa?
Na hicho nacho cha kujiuliza.
Sasa ndo maswali ambayo kila mmoja anaweza kujiuliza.
na wanamtambulisha kama mwalimu ambaye anaenda kuchukua mikoba ya Sead
Yeah.
Ya kocha mkuu.
Ramovic. Inakuwaje hapo
Mwali ni yupo kama
Na
Au Singida hawakuambia.
umeona bana.
Lakini sasa watawaambiaje na wakati hawakuulizwa?
kwamba hana vigezo, hawana taarifa, taratibu hazijafuatwa?
Kwa sababu unajua kwa taarifa zilizopo ni kwamba Singida wala hawakumwombea mwalimu leseni kwa sababu walijua hana vigezo. Kwa maana leseni ya yeye kuwa kocha mkuu, kwa sababu walijua kwamba hana vigezo.
Hana vigezo.
Kwa hiyo ina maana kama Yanga kwenye kumtaka kocha wangeanza kuzungumza na Singida, pengine Singida wangewataarifu kwamba jamani, huyu bwana hana vigezo. Sasa kwa sababu wamepitia mlango
Wa nyuma.
Wa nyuma
wa nyuma,
Do we think kweli atakuwa amepitia mlango wa nyuma? Hakuna mawasiliano baina ya hizi timu mbili?
au changala macho
That's a question pia. Ndio maana tu kuna neno moja umeita eh?
futuhi.
Umeona nilikuwa nazungumza vitu fulani. I don't know.
kuna mtu mmoja ameniuliza hapa kupitia Instagram page ya Mzee wa Jambia.
Yeah.
Ndio.
Akaniuliza akasema, kwa hiyo kocha wa Fountain, kocha wa Dodoma Jiji, kocha wa Ken Gold, hao wote wana UEFA Pro license? Kwa sababu nilisema kocha huyu hana vigezo kwa sababu hana pro license, yeye ana UEFA A.
Hey.
Kwa hiyo huyu akauliza, kwa hiyo ina maana hawa coaches wote wengine wa hizi timu ndogo ndogo wanayo UEFA Pro? Sasa cha kumjibu ni kwamba hawana UEFA Pro, lakini wana equivalent na UEFA Pro ambao ni CAF Diploma A.
Ni diploma A, yes.
Si ndio? Hawa coaches wote wana CAF Diploma kwa mujibu wa taratibu.
Yes. Kwa mujibu wa utaratibu wa nani anastahili kwa kocha mkuu wa timu ya ligi kuu ya Tanzania.
Yes. Wana CAF Diploma A ambao ni equivalent na UEFA Pro.
Tanzania bara. Pro.
Na
Akiwa na UEFA license A, hapa inahesabika kama CAF Diploma B,
B.
B, yes.
ambao anapaswa kuwa ni kocha msaidizi.
Yes. Sasa umeona sasa kuna kuja kwenye nani nyingine. Katambulishwa kocha mkuu, nafasi ya huyo. Pale kuna mkurugenzi wa ufundi. Timu sina mkurugenzi wa ufundi ambaye mimi I believe
Abdihamid Molin.
Ambaye ndiye kocha msaidizi alikuwa hivyo.
ambaye mimi I believe atakwenda kukaa kwenye benchi leo. Naamini hivyo.
Kama kuna tayari
Yeah.
Na mara nyingi kwa sababu yule anataka kuondoka 48 hours alipewa nani Sead na wale Belouizdad.
sintofahamu kwa kocha.
Alipewa 48 hours. Bana ufike. Kwa hiyo mwisho nadhani asubuhi atakuwa ameshafunga kila kitu kashaondoka. Sasa unajiuliza, ukikwambia huyu anakuja kuwa kocha msaidizi, kwani tumemsema anakuja kuwa kocha mkuu? Ni issue, other issue.
Kwenye taarifa pale wamesema anachukua nafasi ya Sid.
Umenielewa? Nafasi ya Yasin.
Ni Yasid Ramo.
Sasa Sid alikuwa kwenye nafasi ipi?
Sio, umeelewa?
Kwa sababu ndo taarifa inavyosema.
Ni kocha mkuu ndio taarifa inavyosema. Lakini ukiona mkurugenzi wa ufundi yuko pale ambaye ana nafasi, always anawekwa mkurugenzi. Ni kama Singida hapa. Mkurugenzi wa ufundi si nani, Ramadhani ambaye ana qualify.
Ramadhani Sonzirimo.
Kwa hiyo kwanza anapokuwa mkurugenzi wa ufundi una qualify. Kwa hiyo ana qualify. Sasa hata kama kuna shida, wataweza kuambia mkurugenzi wa ufundi yuko pale na ataandikwa huyu hapa kocha mkuu ni mwalimu.
Sawa.